Yes, bado endelea kuifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV. We gotta give a shout out kwake Rammy Galis, miongoni mwa waigizaji wa kiume Tanzania, naweza kusema pia Afrika, ambao kwa sasa kusema kweli anatia juhudi sana kwenye filamu zake na juhudi hizo zinaonekana. Weekend hii alitambulisha filamu yake inaitwa Red Flag, right?
Yes, filamu yake ilizinduliwa pale pande za Quality Center na kuna wasanii mbalimbali ambao waliweza kushiriki katika uzinduzi huo, lakini kikubwa ni kwamba ameshirikisha wasanii kutoka Nigeria pamoja na Tanzania. Katika filamu hiyo yuko Nicole Franklin.
Yes, Nicole Franklin kutoka Tanzania ameibariki filamu hiyo, lakini pia director mkubwa wa filamu Africa Future Destiny pia ndio ameongoza hiyo filamu. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tulizungumza na Rammy Galis kwenye uzinduzi huo, lakini pia mgeni rasmi ambaye ni mbunge wa viti maalum kutoka Kahama, Salome Wycliffe Makamba. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV we got the exclusive for you.
Siri ya mafanikio ni kujituma kaka, kwa sababu unapokuwa umejituma na unajua unataka nini, basi kila kitu kinawezekana. Hata kama hesabu darasani, usikubali kwamba eti X and Y itakushinda. Kama kweli unataka kujua hesabu unaweza. Kwa hiyo hii ni sababu na ni mfano kwa Watanzania wengi ambao hawataki kujituma na hawajiamini, kwa sababu mimi nilijiamini, nikaenda Ghana, nikakutana na watu siwajui, nikajitambulisha, lakini hatimaye leo nikawa convince na nikawaleta Tanzania, tukafanya kazi na Watanzania, alafu bado nikawarudisha tena Nigeria, tukafanya nao Nigeria. Lakini pia hii ndo sababu ya mimi Rammy Galis kupata usajili Nollywood, kwa sababu wameona performance yangu sio ya kawaida. Sijisifu, mimi sio mwigizaji bora Tanzania, lakini mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo kuna Watanzania kama mimi wana uwezo mkubwa kama mimi. Nakubali na najua wapo, wajitume na wajikubali. Kazi kama hizi ndo tunazozitaka. Nilikuwa napiga sana kelele, lakini leo watu wameamini kelele zangu zilikuwa wapi.
Umenikumbusha wakati tunajadili Wizara ya Habari, Utamaduni, moja kati ya changamoto ambazo zilijadiliwa ni maslahi ya wasanii. Na bahati nzuri mimi katika watu ambao ninadili nao na niko kwenye kamati ya sheria ndogo ya Bunge, ambayo hiyo inahusika na sheria zote ambazo zina regulate, ukiacha zile ambazo zinatungwa na Bunge, zinatungwa na mamlaka zingine, na mojawapo ni sheria inayohusiana na wasanii. Kwa tuliwahi kuwaita wadau wa sanaa, tukaita wasanii, tukaita vyombo vyao. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba wasanii wananufaika, na marekebisho mengi tulifanya. Kwa hivyo wakati mwingine tunafanya mambo under carpet, wakati mwingine yanakuwa yanajulikana, lakini niseme tu kwa kifupi kwamba tupo wachache ambao tunatetea maslahi ya wasanii kwa sababu ya kujua umuhimu wake. Mijadala inayoendelea juu ya maendeleo ya wasanii ni mikubwa na promotion kwa wasanii ni kubwa. Umekuwa ukishuhudia sasa hivi wasanii wengi wanakuja bungeni, kutembea bungeni na kujua tunafanya nini. Kwa hiyo tunatoa support kubwa sana kwa wasanii kuhakikisha kwamba si tu wanafanya kazi kama talanta waliopewa na Mwenyezi Mungu, lakini iwe ni ajira na iwaingizie kipato.